Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nifungue katika kitabu cha Nehemia sura ile ya 4. Tunaona mwendelezo wa kazi ya Mungu ambayo Mungu alimsemesha Nehemia miaka hiyo wakati Israeli ikiwa utumwani, na akamwomba mfalme ili ampe kibali na ruhusa ili wakaujenge ukuta wa Yerusalemu, kwa sababu ukuta wa Yerusalemu ulikuwa umebomolewa na maadui. Kwa hiyo wakiwa uhamishoni, ndipo Nehemia akapata kibali kwa mfalme, na alipoomba kibali na ruhusa akaruhusiwa. Amina. Na walipoondoka kwa vibali hivyo, wengine waliovunja ule ukuta ambao hawakutaka kazi ya Mungu ifanyike pale Yerusalemu, wakainuka kinyume na kina Nehemia. Ndiposa unaposoma katika kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari ule wa 7 inasema, lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kutengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno. Hawa ni watu ambao walikuwa kinyume na kazi ya Mungu, hawataki kazi ya Mungu ifanyike, maana tayari walikuwa wameweka mpango wa kuiharibu kazi ya Mungu na kuwaharibu watumishi wa Mungu. Wako maajenti maadui wanaojipenyezaga kwa siri, na wao wanapata maelekezo kutoka kuzimu. Kazi yao kubwa ni kuharibu watumishi wa Mungu, kuharibu kazi ya Mungu. Lakini tuangalie walifanikiwa na walitumia mbinu gani, na hiyo mbinu ilifanikiwa? Walitumia mbinu za kuwatumia waraka, waraka ambao ulikuwa ni wa uongo, wakisema jambo hili unalolifanya Nehemia, ukisikiwa na mkuu wa nchi wewe utakuwa huna cha kwako. Lakini wakasahau kwamba Nehemia alipata kibali kwa mkuu wa nchi. Sema amina. Na wakaendelea na matisho yao. Walipoona matisho yao hayafanikiwi, wakatengeneza mbinu nyingine. Kwa hiyo adui huwa anatengeneza mbinu. Mbinu waliotengeneza wakasema, sisi tutajibadilisha, tutajifanya na sisi ni watendakazi wenzao, ni waumini wenzao, na sisi tunajali hiyo kazi, tutajichanganya humo humo, lakini tukiwa humo humo tutawaulia huko, tutawaua tukiwa huko. Imeandikwa wapi? Angalia mstari wa 11. Nao adui zetu wakasema, tunaenda sawa eh? Adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao, watakapokuja kati yao na kufanyaje? Na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Kazi ya Mungu, mpinzani wake ni shetani, na shetani ana watumishi wake ambao ni wanadamu kama mimi na wewe, lakini wana uchungu na kazi ya Mungu. Wao nao wana maagizo ya kutoka kuzimu. Kwa hiyo wanawapangia akina Nehemia kwamba sasa mbinu zote za kuwatisha, mbinu za kuwaita ili angalau tuonekane tuko pamoja, lengo lao ni kuua kile ambacho Nehemia amebebeshwa na Mungu. Lakini sasa kwa sababu wameshindwa mbinu wanaoitumia, wakasema basi tujifanye tuko pamoja nao, tukiwa katikati yao, ndani yao, tutawaua. Si imeandikwa hivyo eh? Tutafanyaje? Tutawaua na kuikomesha nini? Kwa hiyo lengo ili kazi ya Mungu isifanyeje? Isifanyike. Na mimi nataka kukuuliza, kama walimuua Yesu na akafufuka siku ya tatu, na sasa yuko mkono wa kuume mwa Mungu Baba, ana mamlaka yote mbinguni na duniani, nani anayeweza kuiua kazi ya Mungu ikiwa Mungu yuko upande wetu? Yuko atakayeweza kuua kazi ya Mungu? Maajenti ambao wamevalishwa na wana miili ya damu na nyama kama mimi na wewe, Wanaweza wakashindana na Mungu aliye hai wakaiharibu kazi ya Mungu. Ndiyo, maajenti wanadamu, wachawi, waganga wanaweza wakashindana na maisha yako kusema utakufa, wakati wao ukiwa na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu aliye hai. Wataweza? Wanaweza wakaua watu wa dini ambao ndani yao hawana mfalme wa wafalme, ndani yao ambao hawana mfalme wa wafalme. Watawaloga wale watu ambao hawana mfalme wa wafalme. Hao ndio wanaweza wakawaloga, wanaweza wakawaua. Lakini Yesu Kristo alishinda mauti na kuzimu. Amekuja ndani yetu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni ndani yetu anaturimoti kama unavyo remote TV yako. Yeye ni mkuu kuliko ufalme wote wa kuzimu, kuliko ufalme wa kichawi, kuliko ufalme wa kiganga, kuliko mamlaka. Ukisikia kuna mamlaka, iko mamlaka iliyo kuu kwa wanadamu, nayo hayo mamlaka yanaitwa ni mamlaka ya Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye halali usingizi wala hasinzii. Sasa nataka niseme, tunakwenda kuomba kwa sababu ziko siri za giza zinazozitafuta kanisa. Lengo lake ni kuondoa katika mpango wa Mungu. Sema amina. Simama kwa miguu yako. Kila adui aliyekufuata kwa siri, kila adui aliyekufuata kwa siri, kutafuta kujilipiza kisasi, kukutafuta kukushusha chini, kutafuta kuharibu kazi ya Mungu, kutafuta watumishi wa Mungu, haribu njia zao, haribu maneno yao, haribu vikao vyao vya siri, haribu kila kitu, na ufalme wa Mungu baki kama Mungu milele na milele. Omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye juu ya makerubi, ni Mungu uliye juu ya maserafi, ni Mungu uliye juu ya wazee 24 na wenye uhai wanne. Wewe ndio uliyeshinda mauti na kuzimu duniani, na siku ya tatu ulifufuka na ukawaambia mitume na wanafunzi wako kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, na kwa mamlaka haya enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkaihubiri Injili, na kila aminiye ataokolewa. Mungu umekuja kuokoa, umekuja kuokoa dhidi ya maadui wanaosimama kinyume na kazi yako. Roho zote zinazoinuka kushindana na kazi yako, neno lako linasema ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Kila ufalme uliotumwa, roho zinazopeleleza kwa siri, maajenti wakubwa na wadogo wanaoshindana na kazi yako, Bwana, kila ashindanaye na wewe anapondwa kabisa. Tunaharibu nguvu ya kisasi, tunaharibu roho ya mauti, wanaonena mauti, wanaonena balaa na mikosi, wanaonena mabaya juu yangu, wanaonena mabaya juu ya madhabahu, wanaonena kazi isifanyike. Tunaharibu hiyo nguvu ya giza. Haribu mlango wa adui, haribu mbinu zao, haribu nguvu zote, haribu mipango yao. Tumia jina la Yesu Kristo aliye mfalme wa wafalme kudestroy everything, kudestroy kila roho, kudestroy kila mbinu, kudestroy kila mipango. Wao wanapanga na kuzimu, Mungu anapanga na watumishi wake. Haribu hiyo roho, na malaika wanashuka kukatilia mbali ufalme wa adui, kukatilia mbali njia zao, kukatilia mbali kisasi chao. Haribu kisasi cha mauti, haribu kisasi cha ajali, haribu kisasi cha magonjwa, haribu kisasi kwenye anga, kwenye ardhi. Haribu kila kisasi, haribu kila mipango waliopanga. Haitafanikiwa, haitastawi, itawaharibikia wao, itawaangusha wao, itawageuza wao. Haribu kila njia, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila ulimi utakaoinuka juu yako utahukumu kuwa makosa. Hukumu maneno yao, hukumu vikao vyao, hukumu njia zao. Hawatakushika.
Hawatakushika kama ambavyo hawakumshika Nehemia na kazi ikaendelea. Watashikwa wao, mbinu zao wataharibika wao, mbinu zao watajifukia makaburi wao, mbinu zao zitawakosesha wao, mitego yao, mitego yao iwanase wao kwa nguvu ya jina la Yesu. Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, jemedari mkuu, muumba wa mbingu na nchi, jicho lako linaona. Pigana vita Bwana, pigana vita wanaojiingiza kwa siri kupeleleza kazi yako. Shindana na wanaoshindana na kazi hii, shindana na wanaoshindana na watumishi wako, wanaoshindana na kanisa, wanaoshindana na nchi, wanaoshindana na nchi. Haribu mbinu zao. Achilia malaika kutoka mbinguni, e Bwana, malaika wanaoongozwa na Mikaeli, wanaopigana vita dhidi ya majini na mapepo, dhidi ya kafara, dhidi ya mauti, dhidi ya ajali, dhidi ya magonjwa. Bwana, shuka na uweza wako. Bwana, shuka na nguvu zako. Bwana, shuka na mamlaka yako, na ijulikane wewe ndio uliumba mbingu na nchi na ukamuumba mwanadamu. Wewe ni Mungu uliye mkuu sana, haufananishwi na kitu chochote, haulinganishwi na kauli yoyote. Wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Shindana wanaoshindana na watu wako, shindana wanaoshindana na taifa hili, shindana Bwana. Na wainua wanyonge mbele za uso wako, wanyonge ambao Mungu umewaokoa. Wainue Bwana, wape baraka zako. Wainue wanyonge wa nchi hii, wainue watakatifu wanyonge, wakamiliki na kutawala baraka zako, wakamiliki na kutawala kwa sauti yako, wakamiliki na kutawala njia zao. Baba, na wainua wanyonge mbele zako, wasishushwe chini. Wale walioshushwa chini na wainua juu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Wakafanikiwe na watoto wao, wakafanikiwe njia zao, wakafanikiwe maisha yao. Sante Mfalme, sante jamadari mkuu, sante Bwana wa vita kwa kushuka kupigana vita. Achilia malaika wako, malaika wanaopigana vita usiku na mchana. Achilia malaika wako Mungu wanaosimama kutoka leo, wanaopigana vita vya siri na vya wazi. Tunawanyang'anya mamlaka yote, tunawanyang'anya nguvu zao maajenti, tunanyang'anya njia zao, tunatoboa toboa macho yao, tunatoboa toboa macho yao, hawataona tena kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta maneno yao, achilia hukumu juu yao, na neema yako ilifunike kanisa lako, na ulinzi wako kawe pamoja nasi toka sasa. Nimekukaribisha Mungu wa miungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, karibu na utawale madhabahu hii, na kuanzia sasa neema yako ifunike watoto wako wote katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tumeomba na kushukuru, na kila mmoja ampe Yesu makofi ya kusema amen. Biblia nasema kila aaminie hata tahayarika. Kwa hiyo kama umekuja mahali kokote ulikotoka, una nia ya kumtaka Mungu na moyo wako umejitakasa unamtaka Mungu, hautatahayarika, utapata majibu yako. Haleluya.